Doorstep. They don't have to wait to go to the hospital. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niendelee nisiendelee? Ni fire si fire? Si ni fire sana? Si ni fire sana? Kwa hivyo mambo ya CHPs vile vile, Rais amesema at the end of the year, hii mwaka atafikiria aone hiyo ka allowance vile namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Ni fire si fire? Ni two term si two term? Ni two term si two term? Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Wangapi wanasema Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee, Ruto aendelee? Kama mnasema Ruto aendelee, hiyo ni two term, si ndio? Ni two term. Mko kwa two term ama mko kwa ile ingine? Mko kwa hii ya ukweli? Maya Ngai. Wacha nione wale wanasema two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term. Salala. Endelee lisiendelee? Ile NHIF ya zamani ilikuwa inasaidia Wakenya milioni 8 kati ya Wakenya milioni 55. Tukasema tutabadilisha hiyo mfumo, na hiyo mfumo sasa ni kuhakikisha hatutafanya vile NHIF ilikuwa inafanya, ati ili ujiunge na NHIF huwe na kadi ya matibabu, ati lazima uwe na mshahara ama uwe na biashara ambayo ina mapato ya kutegemewa. Tumesema kila mtu anaweza kuwa mgonjwa, awe na kazi ama hana kazi, awe na biashara ama hana biashara. Ugonjwa hautofautishi. Na ndio unaona tumesongesha na tunaendelea na kusajili watu katika mfumo wa SHA, Taifa Care, wapate bima ya afya. Na leo tumefika milioni 32.3 ya wananchi wa Kenya ambao wamejiandikisha, wako na kadi ya matibabu, walio na pesa, wasio na pesa, walio na kazi, wasio na kazi, wote ni Wakenya na wanahitaji haki yao ya matibabu. Na tukiendelea, tunataka ifikapo mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikisha Wakenya milioni 40, na mwaka ujao tufikishe Wakenya milioni 55 ambao wako na bima ya afya. Sijui kama tunaelewana jameni. SHA inafanya haifanyi? SHA inafanya haifanyi? Na mimi nawashukuru hawa CHPs ndio wametusaidia kusajili watu katika SHA. Mmesaidia sana. Congratulations. Congratulations. Na tumesema CHP hoye. CHP hoye. CHP fire. Kwa sababu nyinyi ndio mmetusaidia katika mambo ya kuandikisha na kusajilisha Wakenya. Serikali imeamua pia tuwalipie SHA cover, Taifa Care cover. Hauwezi kuwa wewe ndiye unatetea familia zetu mambo ya ugonjwa, na wewe ukiwa mgonjwa hauna namna ya kutibiwa, ati ni lazima utoe pesa kwa mfuko. Kwa hivyo CHPs wote Rais ameamrisha kutoka Monday wawe na cover ya mambo ya afya. Hao watu watajua hawajui jameni. Wale wanashindana na sisi watajua hawajui. Hey, na unasikia wengine wanasema sijui wataondoa SHA. Ukiondoa SHA ni hawa community health promoters unafuta kazi kama hujui vile unafanya. Nyinyi mtakubali mfutwe kazi? Mtakubali watu wa one term wawafuta kazi? Ukisema utaondoa SHA, hiyo ni kutoa mambo ya CHPs. Kwa sababu ile NHIF haikuwa na uwezo wa kufadhili mambo ya CHPs. So, sio ni mambo ngapi? Tano. Ukisahau mambo mingi unataja mbili tatu.
Nataja fertilizer, nataja bei ya kahawa, bei ya maziwa, mbegu ya ng'ombe, unataja mambo ya walimu.